Okay. Basi nitakucheki mida. Sawa. Oya. Oya. Oya mzee, nisikilize basi mwanangu. Mbona kwa hivyo?
Vipi, niambie.
Oya mwanangu, nimepata mapisi. Oya mzee, nimepata mademu wakali mzee. Oya sio poa. Nikwambie kitu kimoja. Hapa mtaani kwenu kweli kuna mademu wakali. Yule demu mwanangu nilikutana naye jana akanisumbua sumbua wewe. Oya mwanangu, nimemweka hapa. Nimechukua zangu namba, mzee nimebonga naye, demu kakaa kwenye line hivi. Oya mzee, sasa hivi na mademu wawili. Sio poa.
Kwanza mimi nikupe hongera sana kwa kupata watoto wakali, kwa kupata watoto wengi kwa muda mfupi sana. Lakini unatakiwa uwe makini sana kwa sababu unajua unapokuwa na wanawake wengi sawa, na changamoto pia zinakuwa nyingi. Yaani changamoto zinaongezeka mara mbili ya hizo ambazo uko nazo sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana ndugu yangu.
Yaani mwanangu mimi unaandafia eti mimi kwamba nitakuja kuumizwa na mapenzi afu nikalia. Mimi mwanangu mimi nishatoka kwenye level hizo. Mimi sasa hivi siwezi kuumizwa na mtoto wa kike afu eti nikakaa chini eti nikaanza kulialia au si nini. Mimi level niliyofikia sasa hivi ni ile kanyaga twende, yani napiga naondoka, napiga naondoka. Sinaga pigo za kulialia mimi kwenye mahusiano mzee.
Mimi najua kwamba wewe sasa hivi umeshakuwa gentleman, umeshakuwa mtu mkubwa. Sawa, yani mpaka unamwona mtu anamiliki wanawake wengi na maana kwamba tayari umeshakuwa bonge moja la mtu. Ila mimi mwanangu sijamaanisha kwamba utakuja kulia kwenye mapenzi. Unajua hii ni Dar es Salaam, sawa. Kwa hiyo Dar es Salaam ina mambo mengi sana. Wanawake wengi, sawa. Inawezekana hao wanawake labda kuna maradhi, si umeelewa? Lakini ukiachana pia na maradhi, unaweza ukachukua labda mwanamke ambao wewe uko nao wao wanaume zao labda hapo kwenye ndoa zao, alafu wewe haujui, unaingia tu mazima, sawa. Kisha na kesho kutwa unaenda kuvamia goma la watu, unapigwa, sawa, au unafanywa kitu kibaya, inakwenda kukusababishia sasa maisha yako kuwa magumu.
Oya, mimi mwanangu mbele ya watoto wakali, mimi siandafiagi kitu mzee. Unaona sasa kuna yule sasa mtoto mmoja yule, sawa, mtoto fulani hivi mweupe kaenda hewani, ana kila kitu ambacho kapewa kama mwanamke. Alafu yule mwingine mtoto fulani hivi mweusi mweusi, sawa, alafu ana shape, ana figa, yani kajazia, yani kila kitu anacho. Oya baba, oya wale watoto mwanangu ni wazuri, alafu ni wakali, mimi siachani nao mzee. Alafu mwanangu, mimi mbona nakuona wewe umepuuza puuza sana? Yaani tangu nimekuja hapo ujue sijawahi kumuona hata siku moja shemeji tu hata kukaa hapa sebleni au kupita hivi. Yeye naona nyumba imepoa imekuwa zii. Vipi mzee?
Mbona shemeji yako yupo? Shemeji yako yupo. Ila kwa sasa amesafiri. Nafikiri mwezi unaokuja atarudi hapo utamuona.
Kwa hiyo babu unataka kuniambia kwamba una demu mmoja tu?
Mimi nina mwanamke mmoja tu. Sasa niwe na wanawake wengi na wapa nini wote hapa? Mimi mwanamke wangu tu mmoja ananitosha, basi maisha mengine yanaendelea. Kama sasa hivi kaondoka hapa kwa maana unaniona niko peke yangu. Kwa hiyo akirudi basi maisha mengine tunaendelea. Mimi sitaki vita na watu ndugu yangu.
Oya babu. Yaani wewe mwanangu una demu mmoja tu. Yaani mwanangu mimi ningebarikiwa sura kama ya kwako wewe mzee. Yaani mwanangu mimi ningekuwa na mademu hivi. Kwa sababu mimi ninavyojua hapa mtaani hata mademu wengine hao wanakutamani. Sema tu basi, sema wewe mwanangu na wewe umepoza poza sana. Yaani unakuwa na demu mmoja. Sasa akija kukuuliza inakuwaje? Oya babu changamka mzee. Chukua hata mademu watano sita, akitoka huyu anaingia huyu. Bila hivyo mwanangu atakuja kukuumiza sana. Atakuja kulia na mapenzi afu haitakiwi. Sema fresh, mimi nipo zangu ndani.
Ehe. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Sarungi, Tafadhali naomba tuzungumze.
Unataka kuzungumza kitu gani na mimi? Na nishakwambia usije ukajaribu tena kukanyaga nyumbani kwangu. Alafu kama bado na mawazo yako hayo kwamba unaweza ukaja hapa alafu mimi nikawa nakusikiliza, tambua kwamba huwezi kuambulia chochote kile, kwa sababu mimi moyo wangu sasa hivi haupo kwako kabisa.
Kwa dakika chache tu tafadhali.
Nakupa dakika 5 tu. Tena naomba uongee kitu cha maana, na ukimaliza tu kuongea uondoke.
Sarungi, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea, lakini haikuwa dhamira yangu kufanya yote yale. Nimejua nimekukosea sana, na mimi ni mwanamke mjinga sana. Nimeshindwa kuelewa uwepo wako kwangu, ila leo najuta kwa yote niliyoyafanya, na ili nitafanya chochote kile ambacho unakihitaji wewe, ili mradi tu niwe na wewe tena. Naomba unisamehe Sarungi.
Mimi naomba hayo ambayo umeongea kwangu mimi ungeenda kuyafanya kwa yule mwanaume wako. Nafikiri ingekusaidia sana hii kujenga mahusiano yako baina yenu, lakini pia ingeenda kutengeneza kitu kwenye maisha yenu ya baadaye. Mimi kwa sasa sikuhitaji tena, na maamuzi ambayo nimeyafanya nimemaanisha, kwa sababu nilikaa nikafikiria, then ndo nikachukua maamuzi. Kwa hiyo sikukurupuka. Kwa hiyo cha muhimu tu fanya maisha yako na yule mwanaume wako. Mwenyezi Mungu atajalia, atawabariki, mapenzi yenu yatakuwa na nuru, mtafunga ndoa, mtazaa na watoto, maisha mengine yataendelea. Haina haja kukaa hapa kunililia mimi.
Sarungi, wewe ndo mwanaume wa maisha yangu kwa sasa. Sidhani kama mwanaume nilikuwa naye ananistahili. Wewe ndo mwanaume ambaye unajua uwepo wangu mimi. Hakuna mwingine anaweza kuishi na mimi zaidi yako. Sarungi, niambie chochote kile nitafanya kwa ajili yako. Nahitaji kuwa na wewe tena.
Naomba unyanyuke kwanza. Kwanza nenda kwenu. Alafu jaribu kwanza kubadilisha hizo tabia zako. Nikiona mwenendo wako na tabia zako zimebadilika, labda ndo naweza nikakaa nikafikiria kukusamehe.
Sawa, lakini tafadhali naomba usije ukachoka kunifuata.
Fanya nilichokwambia. Mwenyewe ametoka, simu ameiacha hapa. Wewe vipi bwana, shika shika mbele za watu, tatizo nini sasa?
Sarungi, naomba nisamehe kwa hili. Pia naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea. Ila nahitaji uwepo wako kwa sasa.
Sina uwezo wa kukupatia mimi msamaha. Sawa. Mimi na wewe kama maisha yameshaisha. Kila mtu na maisha yake. Mbona tunafuatana fuatana hivi ndugu yangu? Shida nini lakini? Kwani si ulitaka kwenda kwa yule mwanaume wako, si nilikuacha? Eh? Tatizo nini sasa? Yaani mbele za watu unanikimbilia hivi unanishika, shida nini?
Sarungi, tafadhali naomba unielewe. Wewe ndio unastahili kwenye maisha yangu kwa sasa. Nilivyokuwa nadhani sivyo. Naomba unisamehe.
Alafu hebu acha tabia za uongo basi. Eh? Huu uongo wako utaacha lini? Yaani leo hii ndio naambia kwamba mimi ndio mwanaume sahihi katika maisha yako. Na yule ambaye ulikuwa unamkimbilia kila siku, ulikuwa unamlilia, kwa sasa hivi naye ameshakuwa sio sahihi. Hivi wewe utaacha lini hizi tabia zako za udangaji dangaji ndugu yangu? Badilika basi. Alafu sikia, mwanzo leo na mwisho iwe leo. Kuniona kunikimbilia kimbilia hivi unanishika shika mbele za watu, nitakuja kuzibua kwa mabao.
Tafadhali Sarungi, naomba unielewe.
Hebu nyanyuka kwanza. Wewe vipi bwana, unanipigiaje magoti mbele za watu? Kwa hiyo huoni watu unataka uniaibishe? Mimi najiheshimu, sawa? Najiheshimu alafu nina busara zangu.
Tafadhali Sarungi, naomba unielewe. Haikuwa dhamira yangu kufanya vile. Wewe ndio unastahili kwa sasa kwangu.
Yaani unakuwa king'ang'anizi. Muone kwanza vile alivyo. Sasa sikia. Mimi hapa nilikuwa na mambo yangu nafanya, sawa, na harakati zangu. Nitafute baadaye tutaongea.
Oya vipi mzee?
Oa vipi ndugu yangu? Naona umetoka nyumbani alafu simu yako umeiacha pale. Yaani muda wote simu inapigwa tu hadi kero.
Oa mwanangu, nimesahau kinoma yani mwanangu. Hebu naomba basi hiyo simu iko wapi? Fresh mwanangu. Hapa dua sana.
Poa, wapi hiyo? Mwana wangu.
Mimi mwanangu naingia hapo kati hapo kuna manzi mmoja hivi naenda kuonana naye, si unajua tena.
Ah, kama kawaida yako mwanangu.
Wewe acha tumia ataniua.
Poa basi baadaye.
Haina noma.
Nakusikiliza shemeji.
Ndiyo. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana umsamehe Tatiana kwa sababu tangia amerudi nyumbani anakosa amani kabisa. Yaani hata kula kwenyewe yaani nafanya kumlazimisha tu. Lakini yote ni kwa sababu yako. Naomba msamehe.
Kwa kitu ambacho umenifanyia mdogo wako, yaani sifikirii kwamba kutakuwa kuna uwezekano ya mimi kumsamehe. Kiukweli mimi kiroho safi, yaani nimeshakunjua moyo wangu kabisa. Yeye afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu. Sioni sababu mimi ya kuendelea kuishi na mtu ambaye hanipendi. Kwa hiyo kama kuna vitu anajutia, kuna vitu anafurahia, mimi sitaki kuelewa hicho kitu. Ninachokitaka tu mimi kutoka sasa hivi ni kwamba afanye maisha yake na mimi niache na maisha yangu.
Hapana. Unajua vijana sasa hivi ni waongo sana. Hakuna kijana yote ambaye anaweza akamvumilia kama ulivyomvumilia wewe. Ni mwanaume mstaarabu, ulikuwa unamjali. Kwa hiyo aliteleza. Na hata hivyo anajutia na alichokifanya, ingawa sina ushahidi kama kuna kitu amekifanya. Kwa hiyo naomba umsamehe tu shemeji yangu. Kitu gani ambacho akiishi?
Sawa, ila mimi nimekuelewa.
Nimekuelewa kwa sababu mpaka na wewe unakuja kuongea vitu kama hivyo, labda nahisi kuna kitu ambacho kimekugusa na wewe pia. Ila kwa sasa hivi naomba kwanza uniache nifikirie kuhusiana na hilo jambo ambalo umeniambia. Kwa hiyo kama nitapata jibu lolote lile ambalo nahisi kwamba linaweza likaja likakuridhisha, basi nitakuja kukwambia. Ila kwa sasa hivi naomba nipatie muda kwanza.
Haya basi ufanye hivyo, maana si unajua sisi wakubwa kukaa pamoja ni kitu ambacho hakiwezekani.
Usijali kuhusu hilo. Mimi basi wacha nikuache basi, mimi naondoka.
Karibu.
Cham, nimekaa na kufikiria sana, nimepata tabu sana katika hali ya kutaka kujinasua kwenye haya mawazo, lakini pia nimefikiri vitu vingi sana, nimeona bora nije kwako. Nimekuja ili tuyaongee, tuyamalize. Nilikuwa naomba tuingie ndani ili tuongee vizuri.
Unataka kuingia chumbani kwangu?
Wewe usichokielewa nini hapo?
Ah, baby. Njoo ndani basi tumalize. Sasa mbona uko